Da, naona nini mazingira mtoto nini mkali. Kwa sababu masuala ya msosi nini kupika pika maugali nini. Sasa hivi nitakuwa sina la kuosha vyombo. Shemeji anakuja nini anakuwa na bora aje shemeji mkali sana akae pale home bro. Ni wa kwenda.
Hivyo ukiona mwanamke yeyote shemeji yako, si ndio?
Ah bro, mtoto mkali kama yule.
Acha utaila wako, jambo usio ni kama usiku wa giza.
Da, poa, lakini bro sikiliza, mimi toka asubuhi nimefika hapa masuala ya msosi msosi madiko diko hata sijapiga, lakini ungekuwa unamfanya hata mpango mfanye mpango hata wa buku basi.
Unga sio ndani.
Wewe dagaa wewe fanya mpango wa buku baridi.
Kachukua dagaa fast upige ndani.
Na nyanya hamna, kwa nimalize yote.
Fast.
Poa poa.
Nami nakupenda kweli, ila nakujali my baby, ila nakujali my baby. Yani wewe moyo wangu juu unaukosha tu, ukosha tu.
Ipo Ngunja na kiti mama kweli wewe? Yaani nimeweka maji yangu hapa mimi nikaoge. Alafu wewe umeyachukua unaanza kuona nao ovyo ovyo tu.
Unajua nini mwanangu? Nimepita mtaa wa pili hapo hivi kwenye kichocho cha kwanza na kichocho cha pili. Singakutana na watoto, wale watoto wanang'ang'ana mingunja ngunja ngunja ngunja. So akajua bwana mimi ndo naimba. Wakaacha kuniwekea speaker likubwa hapo nianze kucheza. Mimi nikaungana nao katikati pale nimeruka mimi nimeenda mimi nimeruka sana. Afu mtu wa siku.
Alafu ushamwaga ya maji. Hapo unajua umeyeyushi sana Ngunje. Unajua tutaharibiana sasa hivi hapa. Alafu unazingua sana, wewe unazingua sana. Unajua tutaharibiana mwanangu, nitakupasua kabisa hivi Ngunje, nakupasua kabisa kuharibu. Unajua pesa kishamba hapo na mwaga maji yangu.
Njoo na gogo lako, njoo na gogo lako, njoo na gogo lako.
Mimi nitakupasua, sasa wewe jiwe hilo, jiwe hilo, jiwe hilo, jiwe.
Unadhani napigika kiboya, unadhani napigika kiboya.
Usilete mieyusho jiwe hilo.
Nakupasua.
Wewe Ngunje jiwe.
Utasahau humu ndani. Baba. Naenda jikoni nakula chakula chote.
Mjomba, nimekuita hapa mjomba wangu ni kuhusu hawa wadogo zangu. Wadogo zangu wamekuwa watu ambao hawanisikii tena mimi hapa. Yaani kila siku wamekuwa wakifanya mambo ya ajabu. Na hasa hasa bwana mdogo Ngunja. Ngunja amekuwa mwizi sana, pia haendi hata shule. Lakini pia kesi kila siku naletewa kesi kuhusu Ngunja. Na nikimwambia mimi anisikilize kama kaka yake. Kwa kweli mjomba, imefikia hatua tabia zao mimi zimenichosha. Maana hata kaka yake Manyota hapa baada ya kumshawishi shule anamshawishi kwenda kuimba muziki kuliko kwenda shule. Kwa hiyo mjomba wangu, kusema kweli, nimekuita ili uweze kunisaidia, huenda labda atakusikia kama wewe ndo mjomba wetu.
Manyota,
Naam mjomba.
hizo story ni za kweli au? Ngunja, wewe habari zako ndo nazo muda. Kwanza kuhusu swala la shule ndo ulitaki kabisa. Na kuomba kuanzia kesho Jumatatu ni zako shule. Si tabia nzuri mtoto mdogo kama wewe ukawa unatembea tu mitaani bila msingi aina wowote. Kabla ya marehemu dada yangu hajaondoka duniani, aliniachia maagizo kwamba nikuangalieni sana. Na kipindi hicho mimi nilikaa na kakenu sana kuliko ni nyinyi. Hata kakenu huyu hapa kakaa na mimi si chini ya miaka 5. Sikuwahi kusikia tabia mbaya kama hizo. Isipokuwa nyinyi kila siku ndio kesi tu katika jamii za watu. Naomba tuelewane. Sihitaji kesi hizi za mitaani za kila siku. Shule ni muhimu kuliko jambo jingine lolote lile. Nadhani tumeelewana, nyinyi ni watu wazima.
Kila kitu mnakielewa.
Kwenye penzi lako ona moyo unaumiza, naomba huru kwenye penzi lako hisia zangu za mapenzi zimefika kwako, wala sitokudanganya, mbona nakupenda sana, naamini upendo wangu wa mapenzi umefika kwako, wala sitokudanganya, nakupenda sana, love you baby. Pendo, pendo usisambaze, vile ni nuru baby, pendo, pendo usisambaze, usiseme kwa watu, penzi, penzi usisambaze, baby, penzi, penzi usisambaze, usiseme chini.
Wow. Nakumisi.
Wow. Wow.
Mungu, kwanza mvua, unajua joto.
Habari za hapa?
Safi Mungu. Yaani Mungu. Kila siku nakuona mpya, hata sitamani nikuache mwenzio.
Yaani mimi kila kunapokucha nakuona dhahabu.
Basi tuendelee nikaoge kwanza, si unajua?
Haina shida. Kapate maji kidogo.
Shikamoo baba.
Mara ba, habari yako? Pole na kazi.
Asante.
Naendeleaje?
Salama tu.